Siku hizi naona tumegeuzwa kangaroo juu kazi ni hope for the best. Ni funny venye wahenga walitushow akili ni nywele, lakini most politicians ni vipara. Ndio maana usishangae kama area yenyu iko develop, nadhani tuanze kuchagua politicians marasta. Labda the Babylon system has a change. Siku hizi mchezo kwa kila mahali hadi kutafuta job. Na wanda kwa CV lazima ukuwe na referee. Mavijana wamengoja kazi that if patience ingekuwa inapay, I'm sure tungekuwa millionaires. It's so sad that some people wanajikaza kisabuni yet hawezi afford soap. Wengine wamejaribu mpaka kucheza ball but bado maisha inawapiga chenga. It's so sad that some people wanajikaza kisabuni yet hawezi afford soap. Wengine wamejaribu mpaka kucheza ball but bado maisha inawapiga chenga. It's so sad that MCA saa ya kura anaitisha huko nje but anasahau kupita hospitali na pia huko kuna wards. Ona, ni show why mtoi kuchora saba ni sinet mzazi ni amenunulia pencil. Ni show why tuliongelele BBI yet kuna bridges mahali that needed to be repaired. Ni show why kama ulimi ni panga, mbona za wasi wengine hazijai kwa blunt? Ni show why inakuja almost last kwa letters, does it mean hiyo ndio the last option? Tukishatenda tutajiuliza.
Ni Swaleh Biggy tena, welcome to our seventh episode ya SBTS, na leo ndani ya nyumba tuko na msee anapiga spoken. Huyu ni msee afikiri mara mbili, wasi spoken words. Nasemanga ni kama sijui ndaita wachinku ama ndaitaje, juu creativity yao iko next level msee. Au wanafanya vitu si hatuwezi fanya by the way, si mchezo. Pengine ajipige intro atuambie ni nani anatoka wapi.
Saseni nadhani mko poa kila mahali penye muko. Mi najiita Gerry Poet, kila mahali nafanya spoken word, si spoken word peke yake, na pia naandika script vibaya sana. Nimeandika script mingi sana. Nafanya spoken word, naandika script, yeah, na act pia.
Hapo sasa ushatuumiza. Kama unafanya spoken word na unaandika soap, itabidi yenyewe tumekaa kwako kwa ushauri juu unless tutakuwa single forever.
Kwa nini?
Juu wasi wa spoken word msee, mi believe wale watu kuingisha dem box chukua hadi dakika 2.
Ah, hapana.
Like mna punchline, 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 punchline kidogo, dem yako akwambia ni aje leo sita make, naenda meeting fulani ni aje. Asikia Kiri mambo like anatoka tu msee hivyo rahisi.
Kwani dem ana fall in love na punchlines?
Ni punchlines tu, si ni punchlines obvious. Kama una punchlines je utaumia. Juu huwezi sema ati utakuta dem ni aje mimi nakutaka zi. Lazima upige punchline.
But unajua mimi sijai believe na punchline kukatia nayo dem.
Ama nadanganya. Unajua wewe unajua unaweza unapige punchline lakini sisi huko nje tunaumia. Juu kila word unasema ni punchline tayari.
Ah, sawa, itabidi tu nikubali.
Basi ukisema juu tuna hope ama umesema juu ni tuweze afford sabuni.
Oh, it's so sad that some people wanajikaza kisabuni yet hawezi afford soap.
Manze sasa sisi ni wale watu tunajikaza hiyo kisabuni lakini soap yenyewe hatuwezi get.
Manze, ni kubaya hapa nje bana.
Ni kubad unatumiza.
Ni kubaya bana. Kubaya hapa nje. Na ni gava tu.
So pengine ni gava.
Ni gava tu.
Kwa hivyo si wewe.
Ah, si mimi.
Basi tutakuwa tunakuwekelea tukisema ni wewe. Huyu ni Gerry the Poet ako ndani ya nyumba manze. Huyu jamaa amepiga poet nyingine kali. Poet nyingine imeenda shule. Wacha tusikie anatoka hood gani. Bro, una represent hood gani?
Mimi na represent hood inajiita Marurui, Roysambu.
Roysa, wewe ni boy wa Roysa.
Roysambu.
Kwa hivyo unapitanga hapo juu ukienda mtaa, mimi najua mimi naishi hapo chini hapo.
Hapo chini, hapo chini wapi?
Hapo Mathare juu.
Mathare si chini, Mathare ni juu.
Mathare. Wai, wapi juu? Unajua unapitanga ukiwa juu unatuchungulia, ndio mimi nimeenda. Kitu kaa hiyo. Just lakini tuna appreciate, si ndio?
Haina mambo, si bado, si ndio?
Ni ku try leo, kesho, kesho kutwa hivyo hivyo.
Tunajaribu tu, tunajaribu.
Manze ni kujaribu tu vitu, si ndio?
Ah,
So wewe unaweza sema umefanya art miaka ngapi ama umefanya spoken for how long sahi?
okay, nimeanza kufanya spoken nikiwa form 2. That is I think form 2 nilikuwa 2017. Hiyo ni 4 years now.
4 years line the down, line the down ama ni down the line.
4 years now. Four, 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 down the line.
Kizungu si mdomo yangu, nielewe. So umeko
Niliintroduce wa poetry na nani? Kuna beshte yangu fulani nilikuwa class 8. Nilikuwa class 8 niliintroduce kwa poetry. Actually nilikuja theater for the first time nikiwa class 8. So kuja theater nilikuwa class 8 bana, nikaona kuna wasee wanapiga kitu inaitwa spoken word.
What?
At that time sikuwa najua spoken word ni nini.
Sasa manze kufika na nakuta kuna kitu na spoken word. Na mimi nilikuwa tambo nilikuwa napiga rap.
Ulikuwa msee wa rap.
Umeona? Na pia napiga rap na wasee wanasema, ah, hiyo flow yako manze rap haiwezi, iko chini manze.
Iko chini. Noma.
Nikasema, ah, nimeacha rap. Kukuja nikapata kinaitwa spoken word. Nikaandika spoken word yangu ya kwanza ilikuwa hapo sasa nikiwa form 2. Tuseme hapo ndio nilianza kupiga spoken word.
Hapo ndo ulianza spoken. Form 2. So umesema wewe ulikam theater class 8 mara ya kwanza, ulikuwa msee wa rap.
Form 2. Class 8 mara ya kwanza.
Form 2 best akakuintroduce kwa spoken, ukapiga spoken.
Spoken.
Like sasa ushaitoka nje ukaenda ukaperform show, tuseme msee amekuitia show. Niaje Gerry, kuna show base fulani fulani, come show. Ushai perform show yoyote?
Nishai perform show, nishai perform hapa. Nishai perform Kisumu, show ingine inajiita, ilikuwa inajiita Gala something. I think it's Gala Fest ama Gala what?
Gala nimesikia, nimecheki best yangu ashaipiga gala.
Ilikuwa Kisumu, Mega City. Mega City.
So ume perform shows kadhaa.
Nishai perform show kadhaa.
Na kuna show ushaienda kwa kuna disappointment, like unajua hizi ni shit zi happen kwa art. Unaweza enda pengine management manager haipe na do yako, hii promoter I mean haipe na do yako, ama upige
Actually kuna show tushaienda.
ilikuwaje? Hiyo umecheka, cha kwanza nicheke hadi kwa hujaongea cha nicheke.
Kuna show tulienda manze tukapata tu maji ya kunywa.
What? Maji, hakuna food, hakuna transport, hakuna, ni maji.
Maji ya kunywa the whole day manze.
Na ilikuwa wapi huko?
Ilikuwa manze hapa Arboretum West.
Sasa mliambiwaje sasa?
Acha nisichome bana.
Achoma tu, lakini usimention jina huyo mtu. Mchome tu ndiye ajue next time.
Manze, namba zetu za M-Pesa zilichukuliwa ati mtatumiwa kitu.
Ah, hizo stories za enda rudi mimi sipendangi. Mimi najua kwangaje, ni tumalizane hapo. Juu ukiniambia enda rudi, Bado na
Mpaka saa hii nangoja tu hiyo pesa. Namba zetu bado ziko tuko.
namba la, na uzuri hawajatupa namba.
Sijui kama imetupa bado. Manze, ai.
Nyi kitu mlifanya, mliacha namba mkaenda home.
Tuliacha namba tukaambiwa, ah, saa hii acheni M-Pesa icheze, itafika before jioni.
Ngojeni sasa M-Pesa icheze. Ngoje M-Pesa enda kushtuka. Kumbe ni nyinyi sasa mnastuliwa.
Watu maji ya kunywa mwendange mkitukunywa.
Noma sana. So ilikuwa disappointment moja ulipatana nayo.
Ingine bigi sana.
Na tuseme ushaenda kuperform pali, like umeingia, umeingia, umechangamka, umechangamka, umejua umekill show, umeua show, umeua. But wasee design wanakuangalia nayo. Wanasema, ah, ili tungekaa mimi kitu. Huyu ni nani sasa ameletwa hapa?
Hiyo iko.
Ishai kufanyikia?
Iko hakuna msanii mwenye ananga hiyo low time.
Na sasa una nini ingiaje, una reactingiaje, reaction zako za kuangaje sasa hapo?
Ukwa mi kenye mi hukuanga nimejiprepare nini tangu aje emotionally, umeona? Kumbe hakuna kila msee anaweza kukubali, umeona?
By the way, si uongo.
Hata Mungu hakukubaliwa na kila kitu. Shetani hajakubaliwa na kila kitu, kila msee, umeona? Hakuna mwenye anaweza kukubali. Kila mahali place uko lazima utakuwa na kuna wale wasee, lazima iko.
Na hizo ups and downs, sio?
So ni kenye kifanyika manze, unatulia tu, unajaribu kuangalia ni wapi nimeenda wrong.
Wapo umekosea, unarekebisha, unarekebisha.
Kama hii piece ulipiga for the first time utajua tu wenyewe hii piece kuna vile iko.
Kuna venye na sasa tuseme like venye ushaipiga show ukafeel uko down.
Unaenda unairekebisha.
Kuna maybe senye ushaitwa show, ukaenda show, ukapiga show kabla hadi umalize
Kabisa. Hapa tu pal.
mara mob sana.
Poetry after lunch mara mingi sana. Poetry after lunch.
Kwa hivyo hiyo ni kitu wewe ushazoea kuwa hii kitu, hiyo ni kitu obvious.
Hiyo ni Kenya, ni Kenya iko.
Unasema leta nimalize.
Hiyo ni Kenya iko. Kuna time unapiga show manze, alafu unajua saa zingine unapiga show unapata ni kubaya, labda ni wale audience hawajazoea spoken word. Unajua spoken word inataka wale wasee wenye wako sharp kinini, wanaelewa hizo manini.
Noma. Watu tuko brilliant upstairs ndio tunaweza sikiza spoken by the way.
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Nisiweke maneno kwa mdomo yako.
Sijasema. Watu wenye wako, at least sema tu wenye wanajua art vizuri.
Lakini ndio unaweza sikiza spoken.
Ndio wanaweza sikia spoken word, sio kila msee.
So wewe ukaa chini before come perform, lazima uandike spoken zako, upige zoezi. Sasa wewe unaangalianga nini ndo uandike spoken ama nini na kudrive ndo unaandika kitu fulani fulani? Wacha huwezi amka useme tu ah, nafanya hii nafanya hii. Lazima ukuwe na ile kitu unadai unaongelelea.
Basically mimi huangalianga kenye imeni nini, tangu aje, kenye imenibamba. Unaona, for example, naweza kuja hadi hapa nipate dem fulani bana, nimemkatia bana, nimepata dem fulani huyu dem ameniumiza. Nasema lazima niandike hii. Kama kuna piece fulani bana nimeandika juu dem aliniacha.
Kama wewe unaachwa ni kubad. Kama wewe unaweza achwa.
Unaona, ni ile yenyewe umeacha dem manze, si ndio? Alafu dem unaenda unampata ako na msee mwingine mfiti, unaona? Saa ukiangalia huyu dem unapata kale ka emotion kana kurudi. Anasema, niliacha ile mali ilienda hivi, umeona? Saa kenye na kumotivate tu kiplani.
Auamini.
Yenye inanibamba tu, sema in short, ndio mimi huandikia.
Oh, kitu inakubamba.
Inanibamba tu.
So like una tuseme kuna spoken, kuna ukiandika hizi piece zako unakuanga saa zingine una target specific audience ama wewe unaandikanga tu?
Ah, mimi huandika.
Unaandikanga tu.
Huandika.
So like
Na naandika kenye najua ita target both big people and both youth, umeona?
uta communicate na youth na all people, gender side zote, like hautakuwa unaongea tu na maboi peke yake, but utakuwa unabonga na mavijana wote na wazee wote.
Wote, watu wawele vijana wote na wazee wote, umeona?
Like in short unafanya kitu unaweza sikizwa na kila mtu.
Inaweza kusikizwa na kila msee. Sitaki ile piece manze unapiga ile piece yenye ikiwekwa kwa nyumba, mzazi ananiambia mtoto enda usome.
And lazima hiyo TV nunua yako, usoma na bidii nunua yako uhakishe.
Vitu kaa hizo manze. Nataka nipige piece yenyewe at least ukikalia na mzazi unaweza sikiza, unaona?
Kama kuna artist fulani wa Kenya sitamsema. Sitamsema, ningemsema alikuwa anafanya gengeton. Alikuwa Uchunglo. Nikishasema hivyo tayari utajua ni nani.
Nishajua.
So DJ Joe Mfalme aliulizwa, mbona unapenda kucheza ngoma za nani? Akasema, by the way, mimi nani is my best artist. But shida ya ngoma za nani, 80% ya scratch desk hutasikia kitu. Utakuwa sikia tu anaenda kurap, unaona?
Unaona ni ukweli man.
Kwa hivyo wewe usema yako naye hakuna mtu tu scratch, mtu wa wivu ndo ata scratch. But sasa mtu ana wivu ataiona mwanzo hadi mwisho.
Eh. Si ndio?
Noma sana.
Haina noma.
So maybe tuulize swali moja hapa, tunaona na swali moja, kuna option ya kujibu na kupass. So sasa una date?
Na date.
Wewe umejibu na confidence.
Sina date, hakuna cha nidanganye.
Ushaona ile unajibu na confidence hadi mwalimu anashtuka. Huyu jamaa ajibungi hizi swali hivi.
Wallahi.
Lakini leo hii amejibu hadi inabidi amekutafutia swali lingine ajaribu kutwist aone kama utapata pia hiyo.
Na date.
So msee ana date wase, sorry for the single ladies hapo nje. Mi bado niko single. So mtoke kwa DM ya Gerry.
Mtafute.
Mkam tuongee hapo nyuma ya tent tuongee.
Utapata tu, utapata tu.
Lakini sasa shida mimi sinanga lines.
Wako wengi.
Hiyo ndio kitu uniumiza bro.
Ai. Dem akisha kupenda venye uko, amekupenda venye uko. Kama uko na line moja, ambia tu dem.
Ay.
Ambia tu dem, oya niaje, inaweza iwezi. Ikiweza enda na yeye. Ikikataa, it wasn't meant to be.
Na akikwambia you're so rude utajibu aje msee?
Sasa kwa rude kiaje, unaona?
Like sasa unataka kumwambia tu nianze, mimi kuna vile nakupenda, jo inaweza iwezi hivyo.
Sasa pia wewe.
Ama hapo nimeenda straight sana.
Sasa pia unachoma.
And kwa sababu nimesema leo tuko na msee wa spoken hapa atatupeleka na rada kiasi.
Hapo unachoma. Ai.
Unajua hata director wa hii show yeye pia anasuffer hiyo shida niko nayo. Ni vile tu sasa hizi ongea lakini anasuffer in silence.
Manze. Sasa unajua kuna wale madem wenyewe. Ukikutana nao bana lazima tu mbongeshe tu vifiti. Yaani si vifiti ati lazima mkatie the first day. Omba namba, kwani nani hapa hajui kuomba namba?
Ile mna vibe tu pole pole.
Hujui kuomba namba?
Namba na tuwezi shindwa.
Si ndio ukishaomba namba, step by step ataingia box. Kama alikuwa wako, kama she was meant to be yours, kama she was meant for the stick.
Sijui kama ni stick mimi nimeelewa lakini ni sawa tuachie tu hapo.
Kama if she was meant for your stick, eh? Atapata tu. Si ndio?
Sawa sawa bamboo stick. So usijali ni vile mimi pia hupiga comedy sometimes.
Si ndio?
Lakini nilishaenda kuperform pale nikafukuzwa. Unajua mademu watu wabaya sana.
Ndio mafanya.
Mimi tukiwa Daro, tukiwa high school form 4 2019, nimepiga line zangu za ufala ufala. Mademu wakanichochaje, imeweza imeweza buda, iko fine hiyo, hiyo.
Ukienda kupiga place ingine.
Si mimi nikajua kitu imeweza. The same same line nilitumia kwa Daro. Nikienda audition nikasimama. Nikapiga nikapiga.
Kachoma, kachoma.
Jamaa akaniangalia hivi, buda, auoni uliharibu fare yako kama hapa? Hadi siku ngoja niambie nitakupigia simu nitakuita. Nilimwambia thank you kama nimeenda. Nikarudi nikamwambia wale madem kile mlinifanya. Ni sawa?
Mungu anaona.
Mungu tu ndiye atawalipisha. Mimi hapo na siwezi sema kitu. Na director anatuambia, producer hapo nyuma anasema muda inatupa kisogo, inatupa kisogo.
Haina noma. Time imeisha.
So maybe tukimalizia malizia. So wewe Kenya sasa una dai kuwa na artist mgani ama artist mgani ana kuinspire msee unaweza taka kupiga naye piece?
Mimi sitaki kuwork na msanii yoyote. Wasanii ndio work na mimi.
Sawa, wewe unataka msanii mgani akuja work na wewe?
Hakuna cha nidanganye.
Acha tuseme.
Hakuna, hiyo siwezi chagua. Hiyo siwezi chagua.
Bora amekam na mna vibe.
Bora tu ni msanii. Hata kama ni mdogo ni mkubwa. Bora ni msanii, kuja tupige kazi, si ndio?
Na kuna ile chemistry mtapiga kazi.
Tutapiga tu kazi.
So sahi Gerry, so 2 to 3 years unaona art yako itakuwa imeshafika wapi ama utakuwa wapi na hii sanaa?
Maybe mtanisikiza kwa national anthem.
Wewe ndiye msanii wa kwanza wa kuja record. Yaani wewe unadai kuchange hadi national anthem iko ni wewe.
Mtanisikiza kwa national. Yaani mtanisikiza kama national anthem. Kwa mashule nitasema kwa
Unataka kusema public holidays, Mheshimiwa akipita lazima usikizwe.
Sijasema public holiday, sijasema public holidays. Yaani nataka actually Kenya mimi na kabisa.
Ukuwe ni kama anthem kila pale unachezwa. So airplay yetu na venye sasa iko na shida hadi Eric Omondi ajaribu kuifight back. Wewe unaona itakuwa possible kweli wewe kuchezwa hivyo?
Achana na Eric Omondi. Eric Omondi ana practice xenophobia na hiyo si mzuri. Kama umejiamini, jipiga shughuli yako na itaenda. Achana na Eric Omondi.
Kwa hivyo wewe sema Eriko kitu anafanya ni mbaya.
Sijasema ni mbaya ndio, but venye anaifanya ndio mbaya.
Lakini wewe msupport.
Hiyo ni xenophobia, yeah.
Venye anaifanya ni mbaya. Na lakini kitu anaongelea ni ukweli.
Okay. Kenye unaongelea ni ukweli ndio, hiyo sijakataa, but venye anaifanya, the process venye unaitoa, si mzuri.
Ni ukweli, ya. Venye anai bring out. Oh. Kwa hivyo wewe unasema in the next 2-3 years wewe utakuwa yani airplay zote kila pahali, playlist nini tunapita tunakusikia.
Nataka mnisikize kwa national anthem.
Manze shukran sana kwa come through. Hii ni show yetu inaitwa SBTS.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru kuni host.
Na tuna hope tena kukuhost tena na tena na tena na tena.
Ah, sitakataa.
Ni usijali, ni vile sasa unaona tuna drinks, ni vile tu tumeanza. But next time tutakupatia.
Inaeleweka. Inaeleweka.
So sasa tuko episode 7 by the way. Wewe ni guest wetu wa 7. Na maybe hata before tufike episode 20, 30, maybe tutakuwa tena na wewe kwa show. Na tashukuru tena kukuhave kwa hii show yetu. By the way, sisi tunapenda visitors. Yeah. Maybe sasa upeane nini tuangaje handles zako za social media, like penye wasee wanaweza kuget.
Mimi kila mahali, anything that is called social media, Gerry Poet. G for genius, Gerry Poet.
Kila mahali.
Kila mahali.
Na TikTok?
Ah. Hapo si yuko.
Na mbona mnani disappointing mbona jamani?
TikTok manze, TikTok. Okay, TikTok account iko, but haina content.
Sasa nikuulize swali. Nabishananga na director wa show. TikTok na Twitter gani ya wamama? Like tu gani nafanya chuo madem tu?
TikTok.
Tuseme tu madem chukueni hii tumewachia msitusumbue huko kwingine.
TikTok. TikTok ni wamama surely. Sasa pia wewe nikuulize.
Wachia hapo, wachia hapo, unachoma, unachoma. Wachia hapo.
Sawa.
Wachia hapo. Ni kama ameconfuse, hajasikia swali vizuri. Na hiyo ingine tutamuuliza siku nyingine kwa episode yetu ingine. Surely sasa hiyo umechoma, bro, umechoma, siwezi kudanganya.
TikTok. Sasa pia unataka kwenda kudance.
Si tuachie hapo. Hiyo ni that's a story for another day. Tusiongelee, wacha tusiongee yote, ndio next time pia tuko na ka story.
Sawa sawa.
Maybe utatuperformia piece moja before tumalize.
Sawa sawa.
So
Naperformia piece inaitwa Narudi.
narudi.
Narudi. Ina dem amezaa. Na hiyo ni nilianza nikisema kuna dem bana alienda bana na ka feeling kalirudi bana.
Kalienda lakini bado ile feeling iko.
Manze.
So maybe nikuache tu na hii mic yetu hapa ndio tupige nini yako hatari.
Ndio. It has taken a lot of courage to write this piece. Venye nilikuona with him, nilijifanya don't care kama Mr. Bean. But I swear the pain I felt within, I don't think I can ever reveal. Sijui mbona najifeel awkward kila time nikikuona. 'Cause hata kaa tulikosana but bado nadhani niko na feelings kwako. Najaribu kuicontrol but nadhani iko na remote juu kila saa najipata nimenoki picha zako. Najua utasema najifanya kama mtoto but I guess that's uliniita baby. I guess na regret mbona nilikuacha 'cause hata kaa nilivaa Adidas na wallet sina Adidas, ulinipenda tu hivyo hivyo. Ulinipenda hata nikisukuma wiki na sukuma wiki, ulinishow nikule na say 'cause nobody knows tomorrow. It has taken a lot of courage to write this piece. Venye nilikuona with him, nilijifanya don't care kama Mr. Bean. But I swear the pain I felt within, don't think I can ever reveal. Shukran, Gerry Poet.